Usisahau kusubscribe na kubonyeza alama ya kengele ili kupokea habari zetu kila wakati. Kila wakati.
Naomba niwashukuru na niwashukuru kwa dhati kwa kuja. Tunafarijika sana tunavyowaita na mnafika. Na taarifa yangu ya leo ni fupi sana kwa kusema kweli. Ni kuwaarifu kwamba siku ya Jumatatu tutakuwa na mkutano na Mheshimiwa Waziri wetu wa Viwanda na Biashara. Tutakuwa na mkutano kwa maana ya wanachama wa CTI. Lakini wanachama wa CTI sio tu wanaoalikwa, wanaokuja ni wengi. Watakuja wanachama wa CTI na wenye viwanda wengine ambao sio wanachama wa CTI. Ni wachache, maana karibu viwanda vyote nchini ni wanachama wa CTI. Lakini mkutano huo ni unawahusu wote wenye viwanda na washirika wake. Sasa kama mnavyofahamu, nchi yetu kwa kipindi cha miaka 5 iliyopita imesimamia na imejikita kwenye dhana ya maendeleo ya viwanda, ujenzi wa Tanzania ya viwanda. Na wote tunafahamu mafanikio ambayo yamepatikana makubwa sana nchini kiasi cha kufikia uchumi wa kati miaka 5 kabla ya muda uliopangwa. Hayo ni mafanikio makubwa sana na msingi wake umekuwa ni viwanda. Na pia mnafahamu, wengi wenu nyinyi wanahabari na wasomi mnafahamu kwamba kipindi kinachokuja ni hicho hicho, kwamba tunataka uchumi ambao unategemea export, unategemea mauzo ya nje. Na mauzo hayo kwa kiasi kikubwa ni vitu ambavyo vimechakatwa, bidhaa zetu ambazo zimechakatwa. Kwa hiyo ni viwanda. Kwa hiyo tunakuwa na miaka 5 na miaka 5 inayokuja. Na kwa kusema kweli sisi wenye viwanda kwanza tunafurahia sana hilo na tunaunga mkono na tunashukuru kwamba serikali imekazania kwenye viwanda. Lakini pili, tunatoa tamko wazi kabisa kwamba tuko nyuma ya serikali katika kufanikisha hilo. Kwa hiyo Mheshimiwa Mwambe atakapokuja kuzungumza na sisi, anakuja kuzungumza kusisitiza hayo, hilo ndio kubwa. Kusisitiza hayo na pia kubadilishana mawazo, nini labda kingine kifanyike hivi kwamba tuende mbio zaidi. Kwa hiyo ni mkutano muhimu sana. Toka amekuwa waziri hajazungumza nasi kwa maana wenye viwanda kupitia CTI. Kwa hiyo kwetu sisi tuna tamaa kubwa sana ya kukutana naye na kumsikiliza na kubadilishana mawazo siku hiyo ya Jumatatu. Kwa hiyo kwa kifupi hiyo ndiyo taarifa yangu, na ningependa nimalizie kusema kwamba tunawaomba sana sana wenye viwanda wasiache kuitumia nafasi hiyo, waje kumsikiliza, kutoa maoni yao, kubadilishana mawazo ili tufanye vizuri zaidi. Nimemaliza. Na hakika hakuna maswali, maana taarifa yenyewe haihitaji maswali. Fanya mambo haya na washirika. Sasa moja ya mshirika wetu ni Serena, maana Serena wanatudhamini. Ndio maana meneja wa Serena yuko hapa, na ningependa kuchukua nafasi hii kumshukuru sana sana. Na wametudhamini sio mara ya kwanza. Kila mara tukija hapa tunapata udhamini wao, kwa maana tunapata ukumbi bila ya kulipa. Sina uwezo wa kuelezea kiwango cha shukurani kwenye mchango huo wa Serena. Lakini wakati huo huo pia Tuna wenzetu wa GIZ safari hiyo wameshirikiana nasi tena kwenye kulifanikisha hili. Kwa hiyo tumepata msaada mkubwa sana wa GIZ kwenye kulifanya hili jambo, na pia GIZ hata sio hili jambo tu, mambo mengi sana ya maendeleo ya viwanda, kusaidia wanachama wetu, kuleta mahusiano mazuri na wenzao wa Ujerumani ili wapate utaalamu wa kufanya vizuri zaidi. Kwa hiyo tuna GIZ na tuna wenzetu wa Serena. Kwa hiyo naomba kwa niaba ya CTI na wanachama niwashukuru sana. Kwa hiyo baada ya hapo sasa nimwachie mwakilishi wa Serena naye aseme machache. Asante sana. Rahisi zaidi, idadi ya wanachama inaongezeka sana kadiri miaka inavyokwenda. Bahati mbaya sina figures mikononi mwangu exactly ni hivi, lakini tumekuwa na ongezeko kubwa sana sana, hasa kwa sababu ya kwamba CTI imekuwa ni mwakilishi wa wanachama na kumekuwa na utaratibu mzuri ambao umewekwa sasa hivi wa kwamba watu kama wana mambo yao ambao wangependa yazungumzwe, ni vizuri yangezungumzwa yakachambuliwa ndio yakafika. Kwa hiyo wenye viwanda wamekuwa na mwamko huo sana. Panapotokea jambo kama unavyofahamu, haiwezekani kuwe hakuna mambo yaende laini tu, hakuna tatizo lolote katika maisha ya kawaida, lazima matatizo yapo. Kwa hiyo likitokea matatizo, basi mnakaa mnayatatua na mnaona jinsi ya kufanya. Na kupeni mfano mmoja mzuri, kila mwaka kunakuwa na utaratibu wa kuchambua viwango vya kodi, na CTI ndio imekuwa mwakilishi wa wenye viwanda katika mjadala huo. Kwa hiyo mara nyingi tunavyofanya, tunazungumza na wanachama wetu, tunawaambia jamani, wale ambao mna maoni ya kikodi mnatuambia. Kwa hiyo wanatuambia, tunafanyia uchambuzi, tukishafanyia uchambuzi yale tunayapeleka. Kwa hiyo ndo nasema kwa bahati mbaya sina figures na sipendi kama mkurugenzi mtendaji nilopoke, hapana, lakini nataka nikuhakikishieni tu kwamba tunakwenda vizuri sana na karibu wenye viwanda vyote, ukiacha wachache ambao labda wako kwenye sekta nyingine, maana hata mtu wa mining ana kiwanda, sio? Lakini wao nao wana chombo chao cha mining. Lakini kusema kweli niseme tu kwamba tunakwenda vizuri sana na nishukuru, nitoe nafasi hii kushukuru serikali kwa sababu inatusikiliza. Maana mwenye viwanda hawezi kuja kwako kama hana uhakika kwamba mnasikilizwa. Sio lazima kila kitu mnachopeleka kikubaliwe, lakini kusikilizwa ndio jambo la maana sana sana kwa mtu ambaye kawekeza na mwenye biashara zake. Hilo moja. Na issues ndio hizo nyingi, kwa sababu kwenye biashara mathalan, unachotaka kufanya ni nini wewe kama nchi? Unataka viwanda vyako vifanye vizuri zaidi. Ili viwanda vile vifanye vizuri zaidi na hujafunga mipaka, maana hilo ni muhimu sana. Lazima vile viwanda viwe na uwezo wa kushindana. Kwa hiyo changamoto kubwa za msingi huwa zinakuwa ni hizo. Nini kifanyike kusudi viwanda vyetu viweze kushindana, viwe competitive? Hilo ndio jambo la maana sana. Tunapozungumza kodi mathalan, hatuzungumzi kodi kwa kulalamika tu kodi ni kubwa. Maana hiyo inakuwa sio hoja. Unazungumza kodi kwa kusema kodi hii kama ingepunguzwa ingesaidia 1, 2, 3 hivi kwamba viwanda vyetu viwe competitive, viweze kushindana na wauze, hivi kwamba serikali ipate mapato. Maana mfano serikali inapokuja inaposema hii ni bidhaa inakuja ili ingie kiwandani, tunaikata kodi, import duty. Nia ya kusema kweli ni kuongeza mfuko wa serikali, na ni wajibu wa watu kuchangia pamoja na viwanda.
Kwa hiyo hoja yetu lazima ije kwamba mkipunguza kodi hiyo, sisi gharama zitapungua, tutauza zaidi, kwa hiyo excise duty itapatikana zaidi, na pia kutakuwa na hiyo mnyororo mzuri zaidi wa nini wa uchumi. Kwa hiyo watu watafaidika zaidi kama nchi. Kwa hiyo mapendekezo haya lazima yajengewe hoja msingi, lazima kuwe na justification hivi kwamba yasikilizwe. Na ndio maana kuna haja kubwa sana ya wanachama kukaa pamoja, wenye viwanda kukaa pamoja, sio kubishana tu na kulalamika, hapana, kujenga hoja kila mara mkipeleka wazo serikalini. Kwa hiyo unapeleka wazo serikalini ya kuomba msaada, lakini unasema huu msaada tukiupata utafaidisha nchi hivi. Kwa hilo ni moja. Sasa kufunga biashara, wengi ambao wanafunga biashara kwa kusema kweli ni wachuuzi, yani ni watu ambao wanafanya biashara ya kununua na kuuza. Mtu anapokuja katika nchi anawekeza. Ndio maana kuna tofauti kubwa sana ya wanachama wetu na wafanya biashara wa kawaida. Wanachama wetu ni wale ambao wamewekeza kwenye viwanda, wamenunua viwanja, wamejenga, wameleta mashine, wameajiri. Kwa hiyo hawa ni vigumu sana kufunga biashara tu kila siku wamepata tatizo. Na ndio maana watu kama hawa ni muhimu sana kuwa na chombo kama chetu, kushirikiana kwa pamoja ili tubadilishane mawazo na serikali tuweze kufanya vizuri zaidi. Na namshukuru Mungu, na kwa niaba ya wanachama wa CTI tunamshukuru Mungu kwamba tunasikilizwa.
New Vision VTC Driving School ni shule yenye uzoefu wa kutosha katika kutoa mafunzo ya udereva bora. Tunafundisha udereva kwa kutumia mashine za kisasa ziitwazo Sediro Self Driving Instructor in a Room. Mwanafunzi anajifunza udereva kwetu kama wanavyojifunza katika nchi zilizoendelea kama vile China na Uingereza. Mashine hizi zina faida zifuatazo: kumwezesha mwanafunzi kulifahamu gari kwa muda mfupi sana, kuondoa hali ya uoga kwa mwanafunzi, kumwezesha mwanafunzi kuzijua njia zote za kujihami na ajali, kumfanya mwanafunzi aone kuendesha gari ni kazi rahisi na rafiki. Tunao wakufunzi mahiri na wenye uzoefu mkubwa. Mafunzo yanaanza saa 12:30 asubuhi mpaka saa 11:30 jioni. Mafunzo yanafanyika katika mitaa mbalimbali ya Dar es Salaam. Unaweza kutupigia 0715847004 na 0754847004. Karibu sana New Vision VTC Driving School kwa mafunzo ya udereva bora. Udereva bora.